Moyo wa mtu na hali yake ya maisha. Tunataka tuangalie uhusiano wa moyo wa mtu na hali yake ya maisha. Yaani tukamwangalie mtu alivyo, afu tutapata definition moyo wake ukoje. Tunaweza kumwangalia mtu anavyoendelea, mtu anavyoishi, alafu ikatupa taarifa zote kuhusu moyo wake. Haleluya. Moyo ninaoongelea sio pumping organ. Sio moyo huu ulioko mkono wako wa kushoto unaosukuma damu. Siongelee hicho. Moyo ninaoongelea ni moyo uko ndani ya nafsi ya mtu. Mwanadamu anapoitwa mwanadamu ni muunganiko wa roho na mwili, roho pamoja na mwili ukatoa nafsi iliyo hai. Nafsi hii ambayo inaongelewa ndani yake ina vipande vipande. Nafsi ndani yake kuna utashi, kuna nia, kuna hisia na kuna moyo. Naomba turudie kwa pamoja, sema nia, hisia, utashi na moyo. Tuongelee huu moyo ambao unakaa ndani ya nafsi ya mtu. Mwanadamu alivyodesigniwa ni kwamba amepewa organs ziko nje kusanya taarifa kuleta ndani ya moyo. Macho ni lango la kuingizia vitu kwenye moyo. Masikio pia yanatumika kuingizia vitu. Maana yake ni kwamba mambo mengi unayoyafahamu ni either umeyaona au umeyasikia au umeyahisi kwa kutumia ngozi yako. Yanapokuwa yameingia ndani yako, yanakuwa registered ndani ya moyo wako. Hapo siongelei moyo unaosukuma damu wa ventricle na auricle, naongelea moyo ndani ya nafsi. Yanapokuwa yametunzwa mle ndani ya moyo wako, kuna wakati yanahitaji kutumika. Ni wakati ambapo naweza kumwona mtu alafu nikaweza kumkumbuka nikasema niliwahi kukuona mwaka jana. Maana yake ni kwamba sura yake ilitunzwa ndani ya moyo wangu. Nilipokuja kumwona tena, hata kama nimemsahau jina, lakini naweza kusema hivi, tuliwahi kuonana. Kwa nini nimeweza kujua tuliwahi kuonana? Sura yake si ngeni. Uliwahi kusikia mtu anasema hivyo kwamba sura yako si ngeni kwangu? Au wakati mwingine tu mtu hujamuona ila unasikia sauti. Umejuaje? Sauti yake imeisha kuwa registered ndani ya moyo wangu. Ni kwa sababu gani? Sauti yake iliposikika iliandikwa kwenye moyo. Kwa hiyo kila nikisikia nafanya kitu kinaitwa retrieving, inarudisha tena, alafu ina present kwenye akili, alafu akili ina tafsiri kwamba hii sauti ulipoisikia ilikuwa ya fulani na sio fulani. Haleluya. Mtu anapika kule nje, wewe uko hapa, ila upepo ukipuliza ukaleta hivi, harufu ya dagaa uchanganyi na maini au changanyi na nyama au changanyi na pilau, unaweza kutafsiri ukasema hivi, hapa anayepika sijui ni nani, lakini ameunguza dagaa, ameunguza ugali, ameunguza uji, huyu atakuwa anapika supu fulani. Hiyo harufu sio mara yangu ya kwanza kuisikia, nimewahi kuisikia, ikaletwa ndani ya moyo wangu ikatunzwa. Alafu sasa nilipoisikia mara ya pili, akili imevuta kumbukumbu kutoka kwenye moyo, imeanza kutafsiri, imenitafsiria. Kwa hiyo tunapoongelea moyo sasa, tunaongelea organ kubwa sana ambayo ina determine maisha ya mtu, kwa sababu mtu anawaza sawasawa na kile ambacho alishawahi kustore ndani yake, na mtu huwa anaongea yale ambayo tayari amewahi kuyasikia na kuyawaza, na mtu huwa yupo sawasawa na vile ambavyo moyo wake uko. Na ndio maana sasa mambo mengi unayoyaona huwa yana affect maisha yako kila siku. Mambo mengi unayoyasikia yana determine kesho uweje. Na ndio maana kama ulisikia sana kuhusu maskini, na ndio maana umekuwa registered ndani ya moyo wako kiasi kwamba tukiongea mambo ya utajiri wewe unainamisha kichwa. Kwa sababu gani? Kilicho ndani ya moyo wako ni maskini, ni tabu, ni shida. Mpaka wakati mwingine tukimwambia mtu pokea fedha, hawezi kupokea wala kuitikia, kwa sababu ndani ya moyo wake imejaa tabu na shida na magonjwa na udhaifu na umaskini na kutapeliwa. Na ndio maana sasa kama kuna kitu ni cha muhimu sana cha kulindwa, inabidi ulinde moyo wako. Unahifadhi nini? Unapokea nini? Unatunza nini? Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kipi inabidi kilindwe sana? Ni moyo, kwa sababu ndani ya moyo ndo zinatoka chemchemi za nini? Za afya, za uzima. Maana yake ni kwamba uzima alionao mtu, chemchemi yake iko ndani ya moyo wake. Mimi nilikuwa najua labda mtu akimeza vidonge ndo anakuwa mzima. Hapana, mtu anakuwa mzima sawa sawa na uzima ulio ndani ya moyo. Mtu anakuwa tajiri sawa sawa na utajiri uliokuwa stored ndani ya moyo wake. Mtu anakuwa na amani sawa sawa na amani aliyoweka ndani ya moyo wake. Mtu anapiga hatua sawa sawa na hatua iliyopigwa ndani ya moyo wake. Mtu anaona sawa sawa na alichowahi kukiona kikawa ndani ya moyo wake. Mtu huwa hachakati mambo kwa sababu tu Anayachakata kwa sababu ndani ya moyo wake yaliingia kwanza. Mtu aweki bidii kama bidii hiyo haiko ndani ya moyo wake. Mtu aweki juhudi mpaka hiyo juhudi iko ndani ya moyo wake. Ina maana mtu ni moyo wake, na ndio maana hata rafiki uliye naye ni kwa sababu tu moyo wako ulimkubali, na yule ambaye unamchukia utasema we mwenyewe, moyo wangu haukumpenda, haukumkubali. Hata mtu kwenye kupenda utashangaa tu anamweka mtu ndani ya moyo wake, alafu kutokea pale ana process upendo, kwa sababu moyo uko ndani ya nafsi. Haleluya. Anaposema kwenye Mithali kwamba linda moyo wako kuliko vingine vyote, usilinde nyumba, linda moyo. Usilinde TV, linda moyo. Usilinde Biblia, linda moyo. Usilinde viatu, linda moyo. Maana yake ni kwamba be careful with what you think, with what you see, with what you hear, because at the end will affect your life. Mtu yale anayoyaona kila siku ndo mwisho wa siku yanajaa ndani ya moyo. Tangu asubuhi umesikiliza nini? Hayo ndio yamekufanya uwe ulivyo. Tangu asubuhi umesikiliza nini? Masikio yako ulimpa nani? Ulimsikiliza nani? Mtu perspective yake huwa inabadilika kulingana na nani anamsikiliza. Kama umewasikiliza watu waliofeli wengi, basi failure imekuwa conceived ndani ya moyo. Kama umewasikiliza watu walioumwa sana, baada ya muda tu ule ugonjwa unakuwa conceived ndani yako. Mtu akija kukwambia tu unavyoonekana ni kama unaumwa, ni kwa sababu tu ugonjwa ule, kwa sababu ulishawahi conceive ndani yako, unakuwa justified kwenye mwili. Chagua sana unachokisikiliza, na sio kila mhubiri ni wa kumsikiliza, na sio kila mwinjilisti ni wa kumsikiliza, na sio kila mwalimu ni wa kumsikiliza, na sio kila motivational speaker ni wa kumsikiliza, na sio kila aliye mkubwa ni wa kumsikiliza, na sio kila mtu mzima ni wa kumsikiliza, na sio kila aliyeshika mic ni wa kusikilizwa. Uwe makini na unachokisikiliza, kwa sababu baada ya siku kitakaa ndani ya moyo wako, na baada ya muda kitaongoza maamuzi ya maisha yako. Biblia inasema hivi, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Ndani ya nini? Ndani ya moyo wako. Kwa sababu gani? Likikaa kwa wingi litapushi mambo mabaya mabaya yaliyokuwa ndani ya moyo, au litachukua nafasi. Likishachukua nafasi, na maana ni Mungu yuko ndani ya moyo wa mtu, basi anayeongoza maisha yake kimungu Mungu. Haleluya! Unashangaa tu umepokea taarifa mbaya. Ulipokuwa tu kitu gani ulikuwa unakiona ni mafanikio? Inawezekana ni mtu ambaye ana mkokoteni, au ni mtu ambaye amejenga nyumba ya bati, au ni mtu ambaye ana baiskeli mpya Avon. Nini ambacho kilikufanya uone kwamba huyu mtu kafanikiwa? Ni yale uliokuwa unayaona. Na nyumba ambayo ilionekana ni tajiri ni nyumba ambayo ilikuwa labda imeezekwa na bati. Kwenu kuna nyasi na kule kuna nyasi, nyumba moja ndio ya matajiri, wenyewe wameweka bati. Lakini je, maisha yanaishia hapo? Maisha yanaishia hapo? Ulikuwa ukiwaza kwamba nifanikiwe na wewe uwe na nyumba ya bati. Maana yake kwamba ndani ya moyo wako kulikuwa mna gorofa, kulikuwa mna gari, kulikuwa mna shamba zuri, kulikuwa hamna bajaji, kulikuwa hamna Land Rover, kulikuwa hamna ST, kulikuwa hamna nyumba nzuri, kulikuwa hamna AC, hakuna umeme, hakuna TV, hakuna chochote. Kilichokuwa ndani ya moyo wako ilikuwa ni kuwa na ukastrike level ambayo umeiona kila siku. Mtu yuko vile anavyoviona, unaona nini? Mwisho wa siku tu ndo kinapanga uweje. Ile push ulionayo kuelekea maisha unayafuata ambayo maisha yaona. Nakwambia hivi, hamna kitu utapambana kukitafuta ambacho hujakiona, haiwezekani. Na lazima ukione, alafu moyo wako ukipokee, kiwe registered ndani ya moyo wako, kizae nguvu ya kukipambania. Haleluya! Lazima moyo ukipokee kutoka kwenye macho na masikio. Yaani mtu akwambie hivi utafanikiwa, na wewe useme amen, nitafanikiwa, ili mafanikio yale yaanze kuingia ndani ya moyo wako kama sauti, alafu baadaye uyaone. Mtu akuoneshe tu kwamba unaweza kuwa na nyumba kama ile, unaweza kuwa na gari kama lile, unaweza kuwa na shamba kama lile, unaweza kuwa na fedha kama zile, alafu baadaye kwa kuviona hivi mara kwa mara viingie ndani ya moyo wako, ili kusudi waza yako yaanze kubadilika. Kwa sababu kama kitu hujakiwaza huwezi kukifuatilia, huwezi kukipambania. Ndio maana mtu unamuona ana graduate darasa la 7, alafu aliye la 6 anatiwa nguvu. Unamwona mtu ana graduate form 4, yule aliye form 3 na anapata wivu, na mimi nataka nifike hapa nifanye graduation. Unaona ukiwa mwaka wa pili, unaona mwaka wa tatu wanavaa majona, wanarusha vikofia vyao juu, na unasema siku moja hata mimi lazima nifikie hapo. Hicho kinakufanya ufuatilie assignment na kufanya ufanye homework na kufanya tu ukusanye, ufanye presentation, ufanye UE, ufanye coursework, ukamilishe ili kusudi siku moja uwe vile ulivyoona. Ina maana yule ambaye hataki kuona hataki kupata, na yule ambaye anataka kuona failures mwisho wa siku ndizo atakazo pursue kwenye maisha. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndani ya moyo ndo zinatoka chemichem Za uzima. Kuna mabinti ni watulivu, ila wameishi kwa kuwaona mama zao wakipigwa. Hapa tulipo tu hajaolewa, ila ameshajiandaa. Ameshajiandaa kivita vita. Kwa sababu gani? Anasema hivi, hata nifanyia kile ambacho mama alinifanyia. Ina maana ndani ya moyo wake ameconceive ukorofi tayari, ugomvi, vita. Na wakati mwingine huyu kijana ni mtu mtulivu, ila anavyoongea anasema hivi, unavyovuta maneno kama baba yangu nitakupasua. Imetoka kwenye yale aliyoyaona mara kwa mara, akayasikia mara kwa mara, yakamtengenezea mtazamo tofauti. Mtazamo huu ni hasi kabisa. Ila sasa umeshakaa ndani ya moyo. Ukimwambia kwamba sio wote wako hivyo, hawezi kukubali kwa sababu moyo umeshaharibika. Nilikwambia siku ya Jumatano nikasema hivi, tajiri na maskini wanatofautiana tu perception basi. Mtazamo wao ndio unaowatofautisha. Huyu akipata fedha anawaza kuspend, huyu akipata fedha anawaza kuinvest. Basi ndio kinachowatofautisha, kwamba wewe ukipata 100,000 unawazaga nini cha kwanza? Unawaza sawa sawa na kilicho ndani ya moyo. Moyoni kuna njaa, moyoni kuna harufu ya kuku, moyoni kuna chips na mishikaki. Ila ndani ya moyo mtu mwingine anawaza tu kwamba nikirundika rundika hapa naweza kuwa na kibanda sehemu. Kwa fedha ile ile mmoja anapata, kwa fedha ile mmoja anaitumia. Na ndio maana tukasema hivi, fedha yote ikikusanywa tukagawiwa sawa, baada ya muda tu wewe utaenda kununua vitu vya tajiri, ataishia kuwa na fedha zako zote ingawa mligawana sawa. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndani ya moyo ule zinatoka chemchemi za uzima. Guard your heart with all diligence, because that's where comes the issues of life. Yani michongo ya maisha, mitikasi ya maisha, sio mitikasi ni Kiswahili, kona kona za maisha, mishemishe za maisha zinatoka ndani ya moyo wa mtu. Hamna kitu utakipata ambacho ndani ya moyo wako hakikuwepo kwanza. Na ndio maana unamsikia Yoshua pamoja na Caleb wanasema, wakitokea kwenye upelelezi wanasema, Bwana, wenzetu waliona vitu vya kutisha, hata sisi tuliviona. Wenzetu waliona watu wanaokufa, hata sisi tuliwaona. Wenzetu waliona manefili, hata sisi tuliwaona. Lakini taarifa yetu haikurely kwenye mambo ambayo tuliyaona kule. Taarifa yetu imerely kwenye ukuu wa Mungu ambao tumeuona kila siku, ambao umekaa ndani ya moyo wetu, uweza wake, ushindi wake, kugawanya bahari kwake, alivyowapiga wanefili, alivyopiga Amaleki, alivyopiga Wazamzumu, alivyopiga warefu, alivyopiga wanene, alivyopiga waliokuwa na tisha. Sisi tumeleta taarifa sawasawa na kila ambacho tukiweka ndani ya moyo wetu, sio sawasawa na tulichokiona. Utaona mengi, lakini yapi uyaruhusu yaingie ndani ya moyo wako? That's what matters. Kipi utakiruhusu kiingie ndani ya moyo wako? Mengi utayaona. Unaweza kuona watu wanakufa, ajali, misiba, magonjwa, lakini ndani ya moyo wako, je, Mungu amehama? Ule ukuu wa Mungu umehama? Mungu ameacha kuponya? Hapana. Maana ni kwamba ile grip yangu bado ipo vile vile tu, kwamba nashikilia vile vile kwamba yeye asiyelala ndiye anayenilinda mimi, ingawa nalala, yeye asiyelala ndiye anilindaye. Je, kama taarifa inasema watu wanapata hasara, je, niache kufanya biashara? Hapana, kwa sababu mimi siwi driven na taarifa zinazonizunguka. Kuna taarifa moja nimeiweka ndani ya moyo wangu kwamba Mungu ndiye anipaye nguvu za kupata utajiri. Hivyo lazima ujue ni kipi kina drive maisha yako, kwa sababu kuna information, a lot of information are just nearby you, ziko karibu yako ili kukudiscourage. Lakini ni jambo gani ambalo wewe umeamua kuliita maisha yako na hilo ndio unaliweka ndani ya moyo wako? Haleluya. Anasema neno lako nimeliweka ndani ya moyo wangu nisikutende dhambi Bwana. Maana yake ni kwamba mbele yangu na kushoto na kulia zipo possibility za kutenda dhambi, lakini Bwana kuna neno nimeliweka ndani yangu. Neno gani? Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kusema hapana kwenye uovu. Hivyo ndivyo tunavyopaswa kuishi. Hatuishi kwa sababu ya comments za watu, hatuishi kwa sababu ya maoni ya watu, hatuishi kwa sababu ya kile ambacho wanakisema. Tunaishi sawasawa na manual book ya maisha yetu inaitwa Biblia. Vile Biblia inavyosema niko, hivyo ndivyo nilivyo. Biblia inavyosema nitaishi, hivyo ndivyo nitakavyoishi. Biblia ikisema nafanikiwa, nitafanikiwa. Biblia ikisema napiga hatua, nitapiga hatua. Biblia ikisema mimi ni tajiri, mimi ni tajiri kweli. Biblia ikisema nitaendesha magari, nitafanikiwa, basi nitafanikiwa. Hata kama ukoo mzima hakuna aliyepata, haina shida. Hata kama majirani wote hawajapata, haina shida. Hata kama wanaonizunguka hawajapata, haina shida. Babu hakupata sawa, bibi hakupata sawa, baba hakupata sawa, mjomba hakupata sawa, hata mama hakupata sawa. Lakini je, Biblia inasemaje kuhusu mimi? Biblia inasema hivi, usimsahau Bwana Mungu wako akupaye nguvu za kupata utajiri. Basi ikishakuwa hivyo ni kweli na amen na imeisha. Lolote utakaoliongea mbele ya genge Langu unapoteza muda, kwa sababu sitafungua genge kwa sababu ya maoni yako. Nafungua genge sawa sana aliyenipa nguvu za kutajirika. Basi lolote utakaliongelea kuhusu afya yangu halina maana, kwa sababu Mungu anasema sitatia juu yako magonjwa kama nilivyowatia wa Misri, kwa sababu mimi ni Mungu nikuponyaye. Lolote utakaloongea kuhusu dhambi yangu halina nguvu juu yangu, kwa sababu akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Moyo una mzigo gani? Umeweka nini huku ndani? Utashangaa mtu anatumia muda mwingi kuangalia mimovie, anaangalia sijui mastori, anapiga story zisizofaa, mara asome magazeti ya udaku, mara tu angalie miziki isiyofaa. Yote hayo unayakusanya, unaweka ndani ya moyo. Alafu ikifika muda wa kupigana vita, huna silaha hata moja. Unasombwa kama mlevi, unaanguka kwa kishindo kibaya. Ni kwa sababu gani? Moyo wako it is empty, uko vulnerable, unaweza kushambuliwa na mtu yoyote. Mtu wa vita anafahamu kabisa kwamba muda wowote nitahitaji Mungu anisaidie. Kwa hiyo Mungu mwingi awe ndani ya moyo wangu. Usiwaangalie wanaosoma Biblia ukadhani ni wajinga. Usiwaangalie wanaosikiliza mahubiri ukadhani ni wajinga. Anajiandaa kitu gani akiweke ndani ya moyo wake? Kwa sababu moyo una mbili, una moyo mmoja na moyo ule ule space tumepewa inayofanana, ila jinsi gani uweke kitu ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo uweke nini? Utunze nini? Hicho kina maana sana, kina maana sana. Moyo ule ule unaweza ukaweka taarifa mbaya zikakuharibu. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. As a man thinketh so he is. Anavyowaza si ni kwenye ubongo, amechukua taarifa kutoka kwenye moyo akaanza kuziwaza. Anasema mwisho wa siku ndivyo atakavyokuwa. Na nina confidence kusema ulivyo wewe ni vile unavyowaza. Kule kukosa fedha uliko nako ndivyo unavyowaza. Unawaza kukosa, ndio maana unakosa. Maisha yetu sisi yako wazi kabisa kwa kila mtu anayemjua Mungu, yako wazi. Yaani ukimwangalia tu unajua anawaza hivi, anawaza hivi, anawaza hivi, anawaza hivi. Hata ile kuchelewa ibadani ni mawazo. Si tunajua kwamba Mungu anatusikia. Na huku ukijua maombi ndio yanasaidia, ila bado uombi, kwa sababu ndani ya mawazo yako haujawahi kukubali kwamba nikiomba ndo nafanikiwa. Siku ukikubali kwamba nikiomba ndo nafanikiwa, utaanza kuomba. Awazavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Asiyeomba hajawahi kuwaza kama maombi yanasaidia. We ni summation ya nini? Ya mambo yaliyo ndani ya moyo wako. Uwe makini na mtu unayemsikiliza. Uwe makini na mtu unayemwita huyu ni mentor wako. Uwe makini na mtu ambaye unaona anakuinspire. Uwe makini na role model wako. Uwe makini sana, kwa sababu ana nafasi kubwa ya kukujenga na kukuharibu. Kila mtu, kuna mtu ambaye anapenda kumsikiliza. Most of the time ni kwamba unayemsikiliza hayuko hapa. Yaani wala hata si wa nchi hii. Anampenda mtu ambaye yani hawatakuja kuonana na ana uwezo wa kumuuliza. Kila akikwambia jambo anakwambia kinyume na mafundisho yangu, ndio anachokwambia, ila umemwelewa mpaka ameushika moyo. Kwa nini mtu unakuta wako kwenye uchumba afu anazini? Ni kwa sababu moyo ukishampenda mtu, lolote atakalokuambia lazima utalikubali. Unaweza ukabishana naye, lakini siku ukifika mbinguni muulize Samsoni alitoaje siri. Biblia inasema hivi, Delila akamuuliza swali moja, wawezaje kusema unanipenda na moyo wako hauko pamoja nami? Ina maana kumbe unayempenda kumsikiliza moyo wako uko kwake. Yaani sio tu ile kwamba anakutumiaga vitu unaweka kwenye moyo, moyo wenyewe huna, ushagampelekea yeye ndo anaweka. Sisi tuna uwezo mkubwa sana, yaani ndani yetu kuna uwezo mkubwa sana. Tatizo ni moja tu, ni kwamba taarifa tunazozikusanya hazitusaidii. Yaani yale ambayo tunayakusanya, unapokuwa unaangalia clip ya video, kitu fulani ukijui, unadhani namaliza kuisikiliza hivi naweka simu chini. Kuna jambo moja ulijui, ni kama umeyapokea yale mambo moyoni. Hicho ndio hujawahi kuwaza. Yaani kama ungekuwa umewaza kwamba nikimaliza kusikiliza huu ujumbe wa dakika 5 utahamia kwenye moyo wangu, ungezima simu, usingeusikiliza, kwa sababu unajua baada ya muda tu nitakapokuwa nimemaliza, ndani ya moyo wangu dakika 5 zimepokea kitu kimeingia, na baadaye tu unavuta vuta, kwa sababu si una bando, unavuta unavuta, unapata kitu kingine, na chenyewe unakiangalia, unakipenda, afu sasa sijakielewa vizuri, unakirudia tena, unakiangalia, unaangalia, unapunguza sauti, ukishakielewa basi kinaingia na chenyewe na kingine na kingine na kingine na kingine na kingine. Hapana, unasema hivi, nilikuwa nachezea simu. Ulikuwa uchezei simu, ulikuwa na download vitu kuweka kwenye moyo, ulikuwa unapakua vitu ulete ndani ya moyo wako. Ukitoka hapo sasa unaanza kumsikiliza mtu. Tukianza kuhubiri unachoka. Wale wale ambao walikuwa wanasinzia na wanafanya hivi, ukimaliza kufundisha ukawabariki, unawaacha hapo. Utakuta kundi lile linaangalia movie, wale wanapiga story hazina maana, lakini wanaweza kukesha mpaka asubuhi. Yaani anakufanya usikie udhaifu kwenye mambo ya maana.
Alafu mambo yasiyo na maana anakutia nguvu. Ndio maana inasemekana ukitaka kusinzia haraka soma Biblia. Yani kama unataka una usingizi, ile unataka nilale tu, fungua Biblia tu, anza tu pale kitabu cha Wagalatia. Hutatoboa sura 3, nasikia tu. Huu usingizi umetoka wapi? Kuna anayeleta ambaye hataki neno hili lisikike ndani yako. Ila anakuambia hivi, kama Biblia ukiifunga muda ule ule, ukachukua remote, ukafungua sijui nini, jua kali. Mbona jua linawaka? Litawaka. Ila amekata masaa 6, 7, 8 na hajachoka. Mwambie funga laptop, anza kuomba. Arabashaka pala baba. Ya, dakika ya pili muda wote huu. Arabasha baba. Atakuwa nishapiga 40 kuangalia dakika ya 7. Shetani ni smart sana. Kwani si wote tuna masaa yanayolingana? Kwenye masaa yale umeomba mara ngapi? Kama tukiwasha tu tuweke screen hapo, afu tumdisplay huyu mtu alichokuwa anafanya tangu asubuhi, utacheka, utashangaa na utasikitika pia. Afu anakuambia, unajua baba, muda wa kuomba hatuna. Saa 4 ulikuwa unafanya nini? Saa 5 unafanya nini? Saa 6 unafanya nini? Saa 7 unafanya nini? Mpaka umekuja ibadani umechelewa, ulikuwa unafanya nini? Yote haya unakuta tu shetani anakuwa anamnyang'anya muda, ili baada ya muda aendelee kukushikilia kwenye shida ile ile, tabu ile ile, magonjwa yale yale. Unayo nguvu ya kutosha kama ukiweza kudownload vitu sahihi vikaingia ndani ya moyo wako. Vile mtu alivyo kwenye moyo wake ndivyo ilivyo kwenye maisha yake. Maisha yako ni display tosha kabisa ya kilicho ndani, na inatokana na nini? Yale uliyoyasikiliza sana. Ndio maana unashangaa mtu ameokoka, si ndio? Akaja kanisani, baadaye amsikilize mahubiri, anamsikiliza mtu ambaye hahubiri. Yaani ibada inapokuwa imeisha kama hivi, anaenda kukaa na mtu tu wapige story mbaya kuhusu aliyekuwa anahubiri. Baada ya muda sasa, kwa kufanya hivyo mara kwa mara, mtazamo wako kuhusu mhubiri unabadilika. Ukishabadilika hutapokea tena. Nikisema hivi, bajaji ya kijani kila mmoja anayo kichwani. Nimebadilisha nyeusi, lazima unabadilisha. Mende roli, bajaji umetoa, umeweka nini? Roli. Baiskeli isiyo na matairi imebadilika. Mkokoteni. Kila ninachoongea unatengeneza image. Gorofa moja umeshalijenga, si ndio? Tairi ya gari, Biblia imefunuliwa. Kila kitu ninachokiongea una create image. Ni vile vile tu akianza kumwongelea mtu vibaya, wasema hivi, askofu wao ni mzinzi, unamvua nguo wewe, unamlaza juu ya mwanamke wewe. Kwa hiyo akiwa na ubiri umuone hivi, wewe unamuona akiwa anaendelea na shughuli zingine zile. Sasa kwa hiyo akisema hivi, pokea kwa jina la Yesu, Labda akiamka hapa alipolala, kwa sababu una picha nyingine. Na ndio maana nimesema uwe makini na mtu unayemsikiliza, uwe makini sana na mtu anayekuonesha, kwa sababu mwisho wa siku atabadili mtazamo wako. Nikwambia hivi, mchungaji wao mwizi, hapo picha inabadilika, inaonekana na kuku nimemkaba, nakimbia naye asije akapiga kelele. Kwa hiyo unapokuwa somo letu la leo, moyo wa mtu, moyo wa mtu au kuku wa watu, mtazamo unabadilika. Alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo. Aangalie kutokea wapi? Hapa aliposimama, aanze kuangalia. Maana nchi yote. Mungu anapoongea na Ibrahimu anamwambia hivi, Ibrahimu, hapo ulipo angalia kushoto, angalia na kulia, angalia na mbele, angalia na nyuma, mapana yake na marefu yake sawa sawa na unavyoweza kuona ndivyo nitakavyokupa. Lakini ukiangalia Ibrahimu alichokuja kupewa, it is beyond physical eyes. Alipokuja kupewa, ukiangalia mipaka ile, alikaa sehemu akaona mpaka Gaza, hapana. Akaona mpaka Palestina, hapana. Ina maana kwamba moyo wake ulikuwa umeconceive kitu kikubwa kiko ndani ya moyo wake. Hapa anapoanza kuona, haoni kwa macho haya, anaona sawasawa na imani aliyoijenga na iliyo ndani ya moyo wake. Maana yake ni kwamba anavyosema kwamba nitakupa yale ambayo unaweza kuyaona, ukubaliane na mimi ni kwamba hata unachokiomba ni kile ambacho umeshakiona ndani ya moyo wako. Nitaomba kile ambacho nimeshakiona ili Mungu anipe ambacho nimeshakiona. Lakini hiki kitu kimeingia ndani ya moyo wangu kupitia uwezo wa Mungu mwenyewe, amekileta ndani ya moyo, ni sawa na nimeshakiona. Then Mungu anaweza kunipa sawa sawa na nilichokiona. Na ndio maana Yeremia anaulizwa, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vema, kwa sababu hata mimi huwa naangalia neno langu nipate kulitimiza. Neno gani? Lile ambalo lilo ndani ya moyo wa mtu.
Neno gani lililo ndani ya moyo wa mtu? Mwanzoni nimekuambia neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya moyo wa mtu, ili kusudi Mungu akitaka kutendea angalie kwenye store ya moyo. Sababu hata kwenye kuomba unaomba sawa sawa na ambao si unasema hivi, imeandikwa Bwana umesema utanisaidia, imetoka ndani ya moyo. Hatuombi kwa kusoma Biblia hivi. Maana kwamba ni neno ulishawahi kulisoma likawa stored ndani ya moyo, ukiwa unaomba una retrieve tena, unaanza kulisema imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi. Then Mungu na yeye anatenda sawa sawa na kila ambacho ulikiweka ndani ya moyo. Ndio maana kale Bwana sema sisi tulileta taarifa sawa sawa na ilivyokuwa ndani ya moyo wetu. Maana ni kwamba wakati anaenda hakwenda na taarifa yanakoenda, alienda na taarifa ya Mungu wake iko ndani yake tu, kwamba hii nchi tulishaambiwa tutapewa, hata kama inatisha tumeambiwa tutapewa, hata kama inawarefai tumesema tutapewa, hata kama inawazanzumu tumesema tutapewa, hata kama wanatisha tumeshaambiwa tutapewa, hata kama wanakula watu tutaambiwa tumepewa, hata kama tunajiona panzi na wenyewe ndio wanavyotuona bado tumesema tutapewa. Msisitizo wako ni wa muhimu sana. Kila ambacho una conceive ndani yako ni cha maana sana. The power of conviction within you will drive your decision. Hallelujah. Paulo anaambiwa Bwana unakoenda utakufa. Anasema issue ya kufa nishaweka ndani ya moyo, ni sehemu ya budget ya maisha yangu. Kuna kitu unakiamua leo, kesho unakidrop. Yaani unakiamua leo, kesho unakidrop. Anasema ha, naanza biashara ya maziwa. Je, kesho itakuwepo? Kesho kama haitakuwepo, maana ni kwamba ile conviction haikuwepo ndani, ilikuwa ni mihemko tu. Ilitakiwa kwenye storms zote vision yako iendelee kusimama vile vile, kwa sababu itajaribiwa. Yule ambao unasema tu haya, huyu nimeshawishika, ni mfanyabiashara mwenzangu, tutaenda wote. Mtaenda wote kweli? Mpaka kiwe kimesha survive mawimbi, hapo ndo cha kwako. Ila kama kijajaribiwa sio chako. Kitajaribiwa na conviction, huku anapima kilicho ndani ya moyo wa mtu. Je, ndani ya moyo wa mtu ameregister hivyo pia, au ni sentence sentence tu nyepesi nyepesi ziko juu juu tu? Weka gundi kubwa kwenye kile unachokiamini kwa kukisimenti na maandiko ya kutosha kuhusu hicho. Yaani unamwaga zege la kutosha kuhusu hicho. Kama hujawahi kuwaza kwamba unaweza kumiliki gari, maana yake ni kwamba hata kuliombea hujawahi kuliombea, kwa sababu si hujawahi hata kuwaza. Na msiniambie kila mmoja hapa anawaza hivyo. Hapana, kuna mwingine ameshajiwekea mipaka tu kabisa kwamba mimi nikifanikiwa kula mchana namshukuru Bwana, ya raboshika, na ananena kwa nguvu, kiwango chake ndo hicho. Then siku akipata fedha ya kula leo, kesho na wiki nzima, hata namna yake sasa nimetajirika, kwa sababu mawazo yake yako hivyo, kwa sababu level yake ni kula apate cha leo na kesho, ila sasa kapata cha wiki nzima. Inabidi ndani yako kila ukipata useme tu naweza kupata tena kikubwa kuliko hiki. Nikipata tena naweza kupata kikubwa tena kuliko hiki. Kuna mwingine akiajiriwa huwezi kumsikia anaomba promotion kwa Bwana, ila kuna mwingine tu anashawishika kwamba naweza kuwa kwenye nafasi ya bosi wangu. Muda wote tu anawaza hivyo, hata tenda yake iko tofauti. Huyo unamwona tu ana bidii, unamwona tu ana maarifa, anaongeza kitu kingine. Wakati mwingine akaa tu anawaza hivi, kwa mfano kazi za manager ni nini? Hapo ni afisa. Kazi hivi za manager huwa ni nini? Anaanza kuziguga, anazisoma, afu baadaye ushangaa tu, ili kusudi siku akipata isiwe surprise kwake. Usiombe makubwa, jiandae kwa ajili ya makubwa. Akili ya mtu inapokomea ndiko maombi inabidi yaanzie. Usiombee kila kitu, vitu vingine ni akili tu basi. Unapoomba tu, Baba naomba unishushie passport, hapana, ni issue za kwenda kufuatilia. Utakapofuatilia ukaona tu kama kuna ugumu, ndipo unaomba. Lakini document unazozitaka usipeleke useme nawajia kwa jina la Yesu. Peleka cheti cha kuzaliwa, ndo anachotaka. Kuna adui amejiinua, amesema tu nipeleke cheti cha kuzaliwa. Si mtego huo, sio mtego, ni utaratibu wa document wanazotaka. Unamwona sasa Ibrahim anaambiwa nitakupa kwa kipimo cha unavyoona. Ila anavyoona sasa sio macho haya. Moyo unavyoona. Sauli yeye ndani ya moyo wake mafanikio ni kupata punda wa baba yake basi. Yaani ndo anachokiita mafanikio, kwamba tu vyovyote vile mimi tu punda wapatikane basi, hana kingine. Maana ni kwamba hata namna yake ya kupambana, anapambana kuelekea hapo tu, nipate punda, sio wa kwake, punda wa baba. Anachoimba punda wa baba, punda wa baba, jamani, punda wa baba, punda. Ila kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu alishayaweka ndani ya moyo wako, kwa sababu kuna wakati mwingine unaota kitu alafu kiamka unasema hivi, hawezi kuwa kwa ukubwa wa ndoto, hawezi kuwa kabla Yaani unaota jambo, yaani unaota unaendesha gari kubwa, afu kiamka useme itakuwa ya kichawi. Sio ya kichawi. Wakati mwingine unaota unapaa, ila ni safari ya ndege. Please, hebu tubadilishe namna ya kuwaza. Kwani muda wote unawaza unalogwa? Wewe umenena ukapitiwa na usingizi. Kwani unawaza tu wachawi walikuja usiku kufanya upae? Sio zote ziko hivyo. Please change namna ya kuwaza. Kwa nini hawazi tu kwamba itakuwa ni safari ya Marekani kwa sababu inabidi na yenyewe upae? Ni kwa sababu hujawahi kuwaza. Ila kama ungekuwa uliwahi kuwaza, ungesema hivi, itakuwa ni safari, nitaenda nje ya nchi. Ndani ya moyo hilo jambo tayari lipo. Ila sasa kila siku na mwisho naambiwa Bwana kuna jambo, kuna jambo. Ndio maana shangazi anasema niliota nalima shamba kubwa, bila shaka nalimishwa. Sio nalimishwa. Mungu amekuandalia shamba. Please, kwa nini ukiota umestaki kwenye foleni afu sema hivi kuna mtu ananikwamisha? Hapana, gari yako itapita Mwenge siku za foleni, itatokea vile vile. Nimeota majini meupe, ni wazungu. We vipi? Mzungu. Eti majini Waarabu Arabu. Badilisha namna ya kuwaza. Kwa nini unawaza tu kwamba ni majini meupe? Hawezi kuwaza kwa sababu hajui Kiingereza na hajasoma shule. Kwa hiyo anachowaza tu kwamba haiwezekani, wakao ni wazungu. Wazungu mi wapi na wapi na wazungu, atakuwa ni mashetani na ukoo, majini ya ukoo na mizimu ya ukoo. Hapana, Mungu anakuonesha amekuandalia mambo makubwa mbele yako. Uendelee kupress, endelea kuomba, endelea kuamini, endelea kuvunja, endelea kuharibu, na umwamini huyu Mungu aweza kukutendea. Akishaitwa mlokole basi yeye anajua kabisa mimi na vita na shetani tu. Kwa hiyo lolote linalotokea atakuwa ni shetani, sio yote ni shetani. Baadhi ya mambo ni alamu za mafanikio zinapigwa na Bwana kwenye moyo wako. Kwani kama ni safari inabidi wote nini? Wako Kitonga, sio? Sasa hii safari sio ya Iringa sasa. Hii safari ni ya Sweden. Sasa Sweden utaota basi? Hawezi kuota basi. Kwa sababu sio usafiri unaotumika. Utaota unapaa. Utaota unapaa. Yaani mtu anaota amesimama mbele ya watu anaongea. Afu anasema hivi, lazima kuna mtu anatumia sauti yangu. Hapana. Hapana. Hamna anayetumia sauti yako. Mungu anakuonesha kabisa kuna baadhi ya mambo alikuandalia. Bila shaka tu yameibiwa. Anakukumbusha uliitwa kuwa public speaker na umejiona mwenyewe, watu wametulia, wewe ndio unaongea. Nitakwambia mambo ulionayo ndani ya moyo wako. Maana kwamba ndani ya moyo wake kumbe hamna punda tu, kuna ufalme. Ndani ya moyo wake kuna ufalme. Ungembana sema unaotaga nini? Sema naotaga mambo sio ya kwamba eti mimi naongoza nchi hivi, lakini huwa nayavunja na kuyaharibu. Yako ndani ya moyo wake na hajawahi kuwaza kama yanamuhusu. Badala ya hicho kitu useme Baba nakushukuru kwa sababu umenionyesha ninavyotakiwa kuwa. Unavunja, unaharibu, unafunga, vunja na haribu. Umeona sasa kuna baadhi ya mambo mchawi ni nani? Umejiroga, unaanza kurudia, si ndio? Maisha yako. Mambo mangapi uliyaona? Mengi sana, makubwa, mengi sana. Na haya yametokana nini? Na omba yako. Baba nionyeshe, Baba nionyeshe, uniite nitakuitikia na nitakuonyesha. Sasa amekuonyesha mambo makubwa, umeamka nayo na kisu na panga na shoka na choma moto. Lakini Bwana aliyaleta ili akuoneshe wewe utakuwa hivi. Nakwambia kila anayemwamini Yesu na uko hapa, hatima yako sio hii tu. Unayo package kubwa. Kimsingi baada ya miaka mingi tutaanza kushangaana. Mimi nilijua tu labda ni kabwela tu, kumbe mtu kabisa. Sito, life changes, maisha hubadilika. Baada ya muda tu unashangaa tu yamebadilika. Umekuwa vile ulivyokuwa unaota unaogopa, kwa sababu linalotoka kwa Mungu litakutisha siku zote na lina attract kulivunja na kuliharibu. Lakini amini kabisa kwamba kuanzia leo uanze kuconceive mambo makubwa ndani ya moyo wako. Ukipata bando kwenye simu, anza kuangalia Switzerland wanaishije. Una Google tu life in Switzerland. Unaanza kuangalia ili angalau namna yako ya kuota ianze kubadilika pia. Sawa, ndoto zako zote tu magimbi, miogo, mende. Kwa sababu gani? Ndio unavyoviwaza kila siku mpaka vina affect ndoto zako. Badilisha, anza kuangalia tu kwamba hivi Peter be forward, angalia hivi magari siku hizi shilingi ngapi? Unaangalia, unapoteza muda mwingi tu unaangalia dola 6,000 sio ndio shilingi ngapi? Unachukua na calculator. Sawa. Kubwa hii. Siku hiyo unatoka unaenda kwenye showroom unauliza tu hiyo shilingi ngapi? Usitetemeke miguu. Simama vizuri, uliza hiyo shilingi ngapi? Prado hiyo shilingi ngapi hiyo Prado? Anakuambia hiyo milioni 85. Ni kushoto unaendesha kushoto au kulia? Kulia zote zinazoletwa ni kulia. Okay, diesel au petrol, ujue vitu vya kuuliza. Naanza kuiangalia ndani, nimeipenda lakini siti zake ni nyeupe. Napenda sana rangi fulani ngumu ngumu, nataja rangi ngumu. Napenda grey yenye kijani kwa mbali kama ataipata. Inabidi uposti sawa sawa na unakoelekea. Ina maana unayaona mambo makubwa.
Yanakutisha, ila unayangalia tena na tena na unasema siku moja hili nitalipata, siku moja hili nitalimiliki, siku moja nitakuwa hivi, siku moja itatokea. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninashawishika kwamba hili jambo naweza kulipata na miliki kwa jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Waebrania anasema na haya yote tutafanya Bwana akitujalia. Sema leo nimepanga, lakini kuna siku nitajenga nyumba. Uongee haya mambo, uyaongee tena na tena. Nilikwambia hivi, kila aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kwa sababu gani? Ile strength must be conceived. Kwa kusema unabeba mimba ya ukuu. Kwa kusema sema sana unabeba mimba ya ukuu, ambayo kwenye kuzaa utazaa ukuu, lakini huwezi kuzaa bila kuconceive. Conception inatokana na nini? Na ukuu.